Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakusalimu nikitumaini hali yako ni njema kabisa. Leo niko Madale kwa Mchungaji Richard Hananja. Karibu sana WEMU Online TV mchungaji.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Kwako nimefika na jambo moja tu. Kuna vijana ambao wamekwisha jiingiza kwenye kutumia dawa za kulevya na bangi, wazazi wanalia. Nini kifanyike ili kuwaokoa hawa vijana ambao wamekwisha jiingiza huko?
Kwanza, kujiingiza kwenye dawa za kulevya au bangi ni tokeo la safari ya maisha. Wakati mwingine tusishughulike na tokeo au na maji machafu kwenye mfereji, tuangalie chanzo. Chanzo ni mmomonyoko wa jamii, ujue. Mmomonyoko wa jamii, hawa watoto hawapati bangi kutoka mbinguni, wao wamezaliwa nayo. Wanaikuta bangi kwenye jamii. Kwa jamii imemomonyoka, tukiwalaumu hawa, lakini pia wazazi wanaweza kuwalea vizuri. Na walaumu wazazi, wazazi kazi yao ni malezi. Lakini kuna jamii, kuna ulinzi wa jamii. Serikali walinde watu. Wanawezaje kuuza bangi na tuna watu wa kutulindia watoto wetu? Anawezaje mtu kuuza bangi? Kila mahali pana ulinzi. Lakini la pili, jamii ana mtu anawezaje kuuza bangi anatazamwa? Kwa tatizo sio hawa vijana. Tatizo la kwanza ni jamii iliyoharibika. Mwana huyu mtoto anakuja kwenye kiwanda, dunia ni kiwanda au wazazi kiwanda. Anaweza kuzaliwa kwenye mikono sahihi kabisa, lakini jamii sio sahihi. Lakini habari ya ulinzi wake sio sahihi. Haiwezekani. Mimi nakataa kabisa. Kama tuliweza kushinda mifuko ya haramu, tunashindwaje juu ya bangi? Watu wanatuharibia watoto wetu, kizazi cha leo. Cha kufanyika hapa ni kurudi kwenye jamii iliyomomonyoka. Wazazi wapandikize malezi, lakini jamii inayouza bangi ione kwamba inatengeneza bomu la hatari, hawako salama. Na viashiria ni panya road, ni matokeo ya mabangi hayo. Lakini pia serikali tusaidie kutulindia watoto wetu. Dhamana yetu kusema na watoto wetu. Dhamana ya kutunza watoto wetu, kutulindia watoto wetu ni serikali. Kwa hiyo serikali sio serikali kuu tu, huku serikali ya mtaa, barozi, wana wajua wauza bangi. Kwa hiyo ni vizuri sana sisi wote turudi kwenye maadili. Ndio cha kufanyika sasa, kila mmoja awe kwenye nafasi yake. Mzazi tupandikize malezi, shuleni walimu wapandikize elimu, jamii na serikali ipandikize ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Hawako salama. Unamlea mtoto mpaka leo una wasiwasi atakuwaje, hayuko salama. Nyumbani anatoka vizuri, huko nje huko anaharibikiwa na muuza bangi eti mmoja, mtu mmoja anatuharibia watoto wetu, muuza gongo, muuza unga, mtu mmoja. Tunakubali taifa linamongonyoka, tunakubali taifa lenye nguvu, nguvu kazi wanaharibika kwa mtu mmoja. Haiwezekani. Kwa hiyo tusilaumu hawa vijana, turudi kwa wazazi, turudi kwa elimu, mfumo wa elimu, lakini pia turudi kwa jamii, jamii pamoja na wale waliopewa dhamana ya kutulinda na kutulindia watoto wetu.
Tayari kuna kijana ameshajiingiza, anatumia dawa za kulevya, anatumia bangi, wanapelekwa sober house, lakini unakuta bado hawaponi. Ni kwa nini mchungaji inakuwa hivyo?
Ule ni ugonjwa tayari. Ukishaingia kwenye dawa za kulevya ni janga kubwa, ni mgonjwa. Kama vile ambavyo unaweza ukapona ugonjwa ukajirudia, na ule ni ugonjwa. Kwa hiyo ziko njia za sober house na bila kukata tamaa, unaweza kupona bila kukata tamaa. Mimi ninayo mifano mingi. Tusikate tamaa, ule ni ugonjwa. Tunaendelea kusema nao bila kuchoka, kama vile Mungu ambavyo hatuchoki sisi, tusiwachoke na wale. Ila sasa wakati mwingine hatuna elimu ya malezi kama wazazi, hatuna elimu ya familia, tunachoka, tunakata tamaa haraka. Wanaume wanakata tamaa haraka, sisi baadhi ya wanaume tunaona basi anafanya kusudi, kwa sababu hatujui tatizo la Alosto addiction ni tatizo kubwa. Wale wameingia kule anatamani kutoka lakini hawezi mwenyewe. Kwa hiyo tuendelee kusema nao, tuwapeleke kwa watu wenye ushauri na saa, tuwapeleke kwenye maombi, tuendelee kwa njia yoyote mpaka wapone, tusikate tamaa. Tuwapeleke kutumia methadone, tuwapeleke sober house bila ya kuchoka, na inawezekana. Mungu amemuumba mwanadamu, ubongo wake unaweza ukarudi sawa kwenye tatizo lolote ile, anarudi sawa ubongo wake. Umeumbwa ubongo wa akili ya mwanadamu imeumbwa vizuri sana, akisaidiwa anarudi sawa katika jambo lolote lile, lakini usaidizi endelevu bila kuchoka. Kama vile Mungu asivyotuchoka sisi, tusiwachoke hao, tusonge mbele nao. Hawa sio kwamba wanafanya kusudi. Watu hamjui nguvu ya Arosto. Arosto sio mchezo, yuko tayari hata apigwe na raia kuliko ile maumivu ya Arosto. Yuko tayari kuiba chochote katikati ya watu. Kipigo cha raia hakina maumivu kuliko maumivu ya Arosto. Kwa hiyo mtu asiyejua hawezi kujua mateso yao. Kwa hiyo tuwasaidie, na tunahitaji kupata elimu zaidi juu ya mateso yao. Tukipata elimu tutajua njia ya kuwasaidia.
Wakati mwingine tunashindwa kuwasaidia kwa sababu hatuna elimu juu ya maumivu wanayopitia. Kwa hiyo tunaona kama wanafanya kusudi. Kwa hiyo tuendelee kusema kila mmoja kwa nafasi yake. Zuie madawa ya kulevya yasiingie, inawezekana. Jamii inauza mabange na maunga hayo ipate ufahamu kwamba mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Unapoharibu hao unatengeneza pia watoto wako hawako salama. Lakini pia sio hata kama huna watoto, hawa watakuja kutushambulia siku moja. Ndio matokeo yake, walikuja hapa Panya Road, matokeo ya mabangi hayo nao. Wametushambulia, hatuko salama. Lakini pia nyumba za ibada tuzungumze nao vijana, wazazi waseme na watoto wao kuanzia wadogo juu ya madhara ya dawa za kulevya, na pengine ingewekwa mitaala huyu. Ifundishwe hata mashuleni ubaya wa dawa za kulevya, kama ipo iendelezwe. Iwekwe mitaala hata makanisani, kuna nyumba za ibada ifundishwe madhara ya dawa za kulevya. Na sisi pia tunaandika vitabu, watunge mkono. Hivyo vitabu hapa tunaandika. Tukienda makanisani kuambia tusaidieni kuprint tutugawe bure, hawataki. Unaona? Lakini kila mtu angebeba ili jambo kama la kwake, mbona wangepona kama la kwake, kama mtoto wake. Akimwangalia yule aliyeharibikiwa akisema mwanangu anaweza kuingia huko, mwanangu aishi mbinguni, anaishi duniani, anacheza na hawa hawa, na urafiki wa hawa hawa, anaweza kuingia. Tungeamka huko kwamba tukijiona hatupo salama, tunahitaji sana kupambana kwa pamoja, kila mmoja kwa njia yake, tunapona.
Mchungaji, umekuwa ukihudumia vijana muda mrefu na ile amkudaku yako ile amua kuacha dawa za kulevya. Changamoto ni zipi hasa vijana wanapotaka kujiondoa kule? Ni yapi pia anayokutana nayo kwenye jamii?
Jamii kwanza inakuona kama, kwa mfano mimi mwenyewe napata changamoto nyingi. Kwanza naonekana kama navuta unga. Na hata wachungaji wenzangu wanasema wewe ni mvuta bangi na mvuta unga huyu. Sababu nakaa na watu waliokataliwa hujui. Baadhi ya wachungaji wananitambua hivi, baadhi ya waumini huko ibadani humo wanakuona mvuta bangi, mvuta unga huyo. Lakini vijana wale pia wanaonekana wanasaidiwa. Kwa nini wasaidiwe? Wangeachwa wateketee. Hata jamii inataka uwaache. Lakini ukiwasaidia wanawaambia kwamba mwenzao anapata hela Ulaya, ana mahela mengi. Kwa hiyo
Wewe hapo sasa.
wengine wanawadanganya, picha zenu tumeziona Ikulu, huyu Hananja anapata mahela kwa ajili yenu. Kwa hiyo wanawafanya watoke, wabaki kuwauzia bange na unga huyu. Wanawashawishi wasipone, waendelee wapate wateja, maana ni wateja wao. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana. Kwanza wewe unaifanya unaonekana muuza bange, muuza unga, na akili zako pia unakula bange na unga. Kwa nini unaishi na hao? Lakini la pili, wao pia wanashawishiwa wasipone. Nataka kutoka huko wasipone. Kuna jamii inasema huyu anapata mahela nje, huyu anapata hela serikalini, wakati upate hata senti 5 ujue ni juhudi yako binafsi. Senti 5 ya serikali upewe. Serikali inakupa nafasi, tuna fursa ya kusema na fursa ya kusajili taasisi, unajua. Basi mimi kwangu nafanya hivyo, lakini huku wanawashawishi ili wasitoke kwenye hayo mahangaiko yao, wasitoke kwenye madawa, waendelee kuwauzia. Kuna watu wametengenezwa kama ajenti wa hiyo shughuli ya madawa kulevya, ili kuendelea kuwashika hawa wasitoke kwa gharama yoyote, kwa kuwasingizia, kwa kuwadanganya kwamba kuna fedha nyingi zinapatikana kwa ajili yenu. Wewe umekuja kwenye taasisi yangu kama mgonjwa au hospitali, unataka nikupe mgao. Inawezekana vipi? Hospitali ukitibiwa unapata mgao. Umeletwa kama mgonjwa, yani hata akili ya kawaida haifanyi kazi ujue. Kwa sababu wale watu wa dawa za kulevya akili kidogo imepata shida. Kwa hiyo anaamini haraka kwamba huyu anapata hela. Mimi nimesajili taasisi mimi mwenyewe kwa gharama zangu, umekuja nikusaidie, nikupe na hela tena. Kutokea wapi? Na wanasema wenzenu wanapata hela. Utasikia watu wanasema taasisi za kusaidia watu wanapata hela, nyingine zipo kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Wewe basi unaelewa wenye taasisi nzuri, fanya basi. Kufanya ufanyi. Unaonena maneno mabaya wanaofanya vizuri. Biblia inasema anayejua kutenda mema asitende, kwake ni dhambi. Wewe kumbe unaweza kufanya vizuri kuliko wale. Fanya wewe. Mimi mara nyingi nawaambia ni nafuu mimi. Ameingia mtu kwenye shimo, umeingia kwenye shimo ndugu mtangazaji. Nakwambia na kuingizia kamba, kamata kamba utanipa 5,000 ukitoka. Nikikudai 5,000 nafuu ya mimi kuliko anayekupita tu akupi msaada wote. Bora yuko wapi anayekudai malipo amekutoa kwenye shimo au anayepita tu? Bora yupi?
Anayekutoa bora.
Anayekutoa hata kama amekudai malipo. Kwa hiyo wakati mwingine nikasema kama kweli huko kuna hela za bure, hela ziko Ulaya bure, hao watumia dawa za kulevya si wengi na ajira hakuna, anzeni basi na ninyi. Kwa hiyo wanawashawishi wasitoke kule, waendelee kuwauzia madawa. Lakini la pili, wewe unaifanya, hata viongozi wa dini wanakuona wewe unavuta bange, unavuta unga, akili zako zimeharibika. Kwa hiyo unakubaliana na hayo maneno, unasonga mbele. Cha msingi ni unataka mtu atoke. Ukisikiliza maneno ya watu hufanyi kazi.
Sasa wengine wameumbwa hivyo, ndio vipawa vyao, ndio urithi wao.
Vya kuvunja watu moyo.
Hakuna kitu wanachokubali. Wenzao wengine wamewachia watoto wao mifugo, urithi wa mifugo, ng'ombe na nyumba. Yeye ameachiwa maneno mabaya, ndio urithi wake. Kwa hiyo huwezi kumwacha, ndio urithi wake huo. Amerithishwa maneno ya kuvunja moyo. Yeye amelelewa kwenye kuvunjwa moyo. Kwa hiyo atavunja moyo kila kitu, na muongo juu anaweza akasema maneno utafikiri kama kweli alikuwepo. Sasa nimeziona picha zenu Ikulu. Hii Ikulu wewe umeenda wewe hivyo ulivyo Ikulu. Umeitwa na nani? Lakini watu wanaamini sababu watu wamezoea kuongopewa. Uongo una nafasi kubwa ujue. Uongo una nafasi na watu wanausikiliza sana. Kwa hiyo wakati mwingine changamoto ni hizo mbili. Wewe unaifanya, mimi mchungaji, mlaunga, muuza dawa za kulevya, teja. Wanasema Hananja teja, unaona? Unamwona kabisa mtu ambaye ana matatizo makubwa ya maisha kwamba yeye ana watoto hajui wanaweza wakaingia huko. Sisi tunafanya kazi ya kuwatoa huko. Yeye anakuwa na unafanya kazi ya kuwatoa huko, ndio teja wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakuta amerithishwa, badala ya kurithi mifugo wamerithi maneno mabaya, wamerithi uongo, wamerithi matusi. Unawaacha, ndio urithi wao. Wao watarithisha na watoto wao, watarithisha na wajukuu zao. Kile ulichorithi ndicho unachorithisha huyu. Amerithi kutoka kwa wazazi uongo na matusi na maneno mabaya, anarithisha wanawe, wanawe watarithisha wajukuu zake, wala ulalamiki naye. Kila mtu ana kitu chake alichorithi kwa wazazi wake.
Na hawa vijana wewe mwenyewe hawakuletei shida wakifika labda nyumbani ama ofisini kwako mchungaji?
Hawa wanafanya fujo. Hata juzi alikuja mmoja hapa, aliniibia sabuni, alichoona cha kuiba hakuna, akachukua kipande cha sabuni.
Sabuni hii?
Wanaiba hii sabuni ya kasuku hii. Ya kipande kimoja kaondoka nacho, na mimi nimecheka kweli. Ameangalia macho yake hapa akaona hakuna cha kuchukua, akabeba hii. Mbona wananiibia sana huko nyuma, lakini wao wana thamani ndugu mtangazaji kuliko kitu chochote. Wao thamani yao ni kubwa. Hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kuondoka na kitu. Atachukua nini zaidi ya vitu vidogo vidogo? Hata akichukua hela itamsaidia nini? Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na dhahabu na fedha. Kwa hiyo ni vizuri tu wao, hata akichukua mimi nacheka, najua huyu hajapona. Ni dalili ya kwamba hajapona akikuibia. Ndio vipimo vyetu pia huyu. Sio kwamba tunalalamika, akikuibia ni dalili, ni kipimo tosha bado hajapona. Kazi bado. Ndio maana hata Injili ukisikia watu wanasema maneno ya ajabu ajabu, ujue Injili bado. Yesu hawezi kurudi sasa hivi. Ikiwa watu wengi wanataka kwenda kuolewa mbinguni, Yesu atarudi leo? Bado. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hiyo ni dalili ujue. Ukisikia watu wanazungumza vitu vya ajabu ajabu kwenye mambo ya Injili, ujue Injili bado, tuko mjini hapa tu tunapambana, kumbe Injili bado ujue. Tunatukanana kwenye madhehebu na dini, Injili bado. Mpaka dunia leo watu wanamwangalia mtu wanamshangilia alienda mbinguni, wanashangilia watu wazima ujue. Mabonge ya majitu unaona watu wa maana wanashangilia, mtu anajiita Mungu wanashangilia, ujue bado. Wale pia bado Injili. Ukiona vijana hao wanakuibia, ujue ni hiyo ni kipimo kimojawapo kwamba bado hajapona.
Hawajapona.
Akipona haibi.